Inuka, amkeni, twende tukakate kichwa cha mjukuu wa Mtume. Twendeni.
Imamu akalihutubia jeshi lake, akaanza kuwahutubia jeshi lake akiwapa ruhusa waweze kuondoka. Akaanza na masahaba zake akiwaambia masahaba waweze kuondoka, lakini masahaba wote walionyesha misimamo yao na kumwambia Imam, haiwezekani, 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 tupo tayari kuuawa, lakini sio kukuacha wewe. Imam akageukia familia yake na kuwaambia, mpo huru, ondokeni, niacheni peke yangu. Lakini nao pia waligoma, hawakuondoka. Ndipo Imamu akasimama akisema,
Sijapata ona mimi maswahaba bora kama maswahaba wangu, wala ahlu baiti kama ahlu baiti wangu. Basi jiandaeni na kifo kwa siku ya kesho.
Basi Imamu akaendelea akasimama na kwenda kwenye mawanda ya vita. Wote Ahlul Bait wakawa wamesimama wakienda na imamu wao eneo la vita. Baada ya jeshi la imamu wote kusimama, lakini kulikuwa na mgonjwa ambaye hawezi kusimama, naye ni al-Imam Zain al-Abidin. Ndipo Saida Zainab akawa anamwangalia mgonjwa huyo na kumjulia hali na kumlinda. Umar bin Saad alisimama na kuanza kumwambia Imam.
Shuhudieni, shuhudieni, shuhudieni kuwa mimi ndio wa kwanza kurusha, basi nanyi rusheni.
Basi mishale ikarushwa ikawapata wengine kwenye mabega yao, wengine kwenye vifua vyao. Imam akaambia, subirini twende kwa ajili ya mapambano. Baada ya mishale kurushwa, jeshi la mipakani linaloongozwa na Hur ibn al-Yazid ar-Riyahi, yeye alisogea na kuwauliza Umar bin Saad, hivi ni kweli mnamtaka kuua Imam? Mpo serious? Umar bin Saad akamjibu,
Ndio, tuko serious, tunataka kumuua mjukuu wa Mtume.
Mehe Imam, je, unaweza kutubia nije kupigana chini ya bendera yako? Imam akamruhusu Hur ibn al-Yazid ar-Riyahi akaweza kusimama na kwenda kupigana. Al-Hur akawa ndio wa kwanza kwenda kupigana kwenye jeshi la Imam. Al-Hur alipoingia kwenye uwanja wa mapambano, oda zilitoka kwa Shimri.
Ujumumu, wavamieni, pigeni, chinjeni.
Al-Hur akawa ameuawa, akabebwa. Ikaja zamu ya wadogo zake, nao wakaomba ruhusa kutoka kwa Imam waende kupambana. Ndipo wakaingia kwenye uwanda wa mapambano.
Alfawz lana fusna. Ha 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 ha.
Ikaja zamu ya masahaba wa Imam wakiongozwa na wazee wawili waliotangulia kwa ajili ya kumnusuru Imam.
Wazee waliingia hali ya kuwa wanajikongoja, lakini Shimri aliamrisha jeshi la watu wasio na huruma waweze kuwamaliza.
Weni, weni, chinja!
Mtume tulikuwa tunamwangalia yeye, naye si mwingine ni Aliyul Akbar.
Kilio kikashamiri kwenye nyumba ya Bwana Mtume. Ali aliweza kutoka na kuelekea kwenye mapambano. Imamu akawa anamwombea, ndipo Ali Akbar akaingia kwenye vita. Mama yake Laila akasimama na kwenda kumwangalia Hussein. Ali Akbar akaanza mapambano, akawamaliza watu walioua, lakini njaa al-atash ikawa imemzidi. Imam akawa anamwambia mama yake Laila aweze kumwombea mwanaye arudi salama. Laila akawa na swali na kumwambia, kelele za vilio zikawa zinashamiri kwenye hema la al-Imam al-Hussein alayhi salam. Imam amrisha watoto wake ambaye ni Muhammad na Aun nao waingie kwenye mapambano wakauawa. Aun nao wakaingia kwenye uwanja wa mapambano. Muhammad na Aun walipoingia kwenye uwanja wa mapambano nao walishambuliwa na kuuawa. Al-Imam akaenda kuwabeba watoto wake, wajomba zake na kuwarudisha kwenye hema. Al-Atash ikawa ndio kilio kinachoshamiri kwenye hema la Imam. Imam akaanza mapambano, alishambulia grupu la kwanza na kulimaliza. Alijitokeza mbele yake mmoja mmoja, walimaliza. Omar bin Saad akapiga kelele, huyo ni mtoto wa Bwana Mtume, mshambulieni kwa pamoja, mshambulieni. Ndipo jeshi zima likamshambulia Imam, wakampiga wale wenye mikuki, wenye mishale, kilio kikashamiri, Imam amedondoka. Saida Zainab akaja.
Wa Hussein, ya Hussein, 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 ya Hussein, ya Aba Abdillah Hussein.
Saida Zainab akawa anamshika ndugu yake Omar bin Saad, akawa anasema yule Hussein hajafa, na tukitaka kujua amekufa washambulieni wake zake, kwani ikiwa amemshambulia wake zake atainuka. Ndipo akashambuliwa, wakapigwa wote kwa pamoja. Al-Imam naye akashambuliwa. Saida Zainab akatoka mbio kuja kuwazuia na kwenda kumwangalia mgonjwa ambaye ni Imam Zain al-Abidin, akawazuia wasimshike Imam, wasimguse. Lakini imamu kwenye hali hiyo hakuweza kuinuka na kuja kusaidia wake zake. Omar bin Saad akaamrisha Imam aweze kukata kichwa. Saida Zainab akaja kumsaidia ndugu yake. Wote waliokwenda kujaribu kumkata kichwa Imam walishindwa, wote waliogopa. Akatuma.
Akarudi, ndipo Omar bin Saad akamtuma Sayyida Zainab akawa amepigwa teke akadondoka. Shimri akasogea kwa ajili ya kukata kichwa cha al-Imam. Shimri aliposogelea kichwa cha Imam alimkuta Imam ni Mtume, anaona picha za Bwana Mtume mara ya kwanza, akaweza akarudi akadondoka.